Na kaburi la kwangu.
Hiyo unazungumza issue yako ile, ndio.
Kwa hiyo atafanya nini ambacho kitatufanya sisi tuwe tunafungwa?
Atafanya nini yani?
Yaani ni nini hicho?
Kwamba huyu anacheza uwanjani.
Kwa nafasi yake yani yeye nini? Unaona eh? Na by then unajua mimi nilianza kama meneja msaidizi. Kulikuwa na meneja anaitwa Patrick Kaimele.
Ah, Kaeme, nakumbuka.
Huyu yani mwenyewe hata kwenye umeneja wenyewe pia msaidizi anapewa maelekezo.
Anapewa maelekezo na Kaemele.
Sasa atafanya nini huyu? Unaona eh? Lakini baadaye namshukuru Mwenyezi Mungu niliaminika na kazi tukaifanya, tukaleta na ubingwa.
Ndio ilivyo kwenye riski jemedari, lazima kuwe na mambo hayo kwenye riski.
Lakini Kitenge, Kitenge, Kitenge.
Sasa tukienda kwa Priva.
Lakini hichi ambacho ananikumbusha Jemedari, mimi kama niko sahihi atanisahisha pia.
Oh.
Kwa sababu yeye anavyoona kwamba haina shida yoyote, wakati yeye ni meneja pia. Oscar Oscar ambaye tuko hapa hapa, inasemekana alikuwa hapo hapo Azam. Na moja ya kitu ambacho kilisababisha Oscar Oscar atoke Azam ilikuwa ni kwamba yeye alishangilia mechi ya Yanga wakati yuko Azam, na watu wakawa wanajiuliza inakuwaje. Sasa akiweka hivyo kwa upande wake, upande huu mwingine mbona hao hao matajiri waliona haifai?
Sasa unataka mimi nilisemee jambo ambalo sitokuwa na maamuzi nalo.
But sasa
Yani unajua kama unavolitoa kabisa kwamba hili alipo, maana yake lilitokea katika klabu hiyo hiyo ya Azam.
Hatusemi alipo, si lipo linazungumzwa.
Ndio.
Yaani hata mimi si lilinikuta. Unanielewa? Mimi lilinikuta, sio kwamba sisemi kwamba alipo.
Yaani ulivyolifanya ni kama vile wale viongozi waliona ili mbona jambo la kawaida tu.
No, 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 no. Watu walipigana kuhakikisha mimi nabaki. Sawa, wakauliza atafanya nini huyu? Sawa. Lakini kuna watu wanafanya maamuzi. Hata hilo swala wewe unalolisema, kuna watu walipigana kwamba kwani shida yake nini? Lakini watu wanafanya maamuzi ya mwisho. Si ndio? Watu wanafanya.
Sasa labda inawezekana watu wanaomsema Privadinho wasiwasi wao ndio wanakuja hapo hapo. Kwamba jamani huyu mtu kama alishakuwa kule na anaonekana kwamba hakuwa kule, lakini anaonekana kwamba ana maaba ya upande ule.
Ndo
Lakini
shida ni kwamba
Akifika humu ndani itakuwaje?
ngoja Abdulrazak, ngoja naomba nikusaidie kitu kimoja.
Abdurazaki.
Unajua kuna vitu vingine ni rahisi sana. Chukulia issue ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba Haji. That's the issue ambapo anatoka Simba anakwenda Young Africans. Moja katika nukuu za kwake sometimes alikuwa akisema, unajua ukizungumzia past, nazungumzia kilichokuwa kinatokea kwamba mimi nilikuwa nakaa nyumbani napiga mawe nikiona msafara wa Yanga unapita watu wanapiga nini na wapiga mawe Young Africans. That's one of the quotes ambazo mimi nazikumbuka. You understand? Jemedari alikuwa anazungumzia kwamba kwenda sehemu misingi au mazingira ya hizi kazi kusemwa kutokana na siasa, football politics za Tanzania, haya hawezi kupitika kuacha kusemwa, yatasemwa. Je, perception, mapokeo yanapokelewa wapi upande wa pili au watatu? Ndio hayo unayosema.
Lakini
Kama anapokelewa kwenye perception ambayo ni nzito, utaona kuna maamuzi tofauti, lakini kama ni perception ya kawaida, utaona mambo yanaendelea.
kiungo mkongwe huyo Haji Manara wakati anakwenda Yanga kutoka Simba, watu walisema, tena walisema sana.
Ngoja. Iko. Ngoja tuseme
Lakini mwisho wa siku
Na kuna wengine hawa
shida, unajua
ikawaje?
alienda sawa.
Mwisho wa siku
Mwisho siku ulikuwa nini?
kuna vitu Abdurazak anavikosea kidogo tu.
kawa
Ana hoja lakini kuna sehemu anakosea kidogo tu.
Abdulrazak.
Abdurazak. Hapa tunazungumzia Priva ambaye anakwenda hajaanza kufanya kazi. Sawa? Umekuja na mfano wa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi. Sawa? Yaani amesha kwenda anafanya kazi. Umeelewa? Sasa mimi nachosema Priva hajawahi kusema sehemu yoyote yeye ni Yanga au ni Simba.
Ni kweli.
Hajawahi. Sehemu yoyote. Ila watu wanachukulia mitazamo yake au mambo anayoyafanya. Priva amemaliza chuo, yuko mtaani, anatafuta kazi, anavaa jezi wakati fulani alikuwa anafanya kazi Dauda, sawa, kwa Dauda, anapiga picha, ana muonekano, picha zinawekwa pale, anauza, anafanya kazi. Yes, anawezekana yeye ni Yanga.
Kwa Dauda sawa, lakini kaenda mpaka kijijini kwao kavaa jezi za Simba.
Ngoja twende basi twende kidogo kidogo. Twende kidogo kidogo.
Kwa Dauda ni kibiashara, lakini kijijini kwao akiwa na uzi wa Simba.
Twende kidogo kidogo.
Kuna picha yake kijijini pia amevaa jezi ya Yanga.
Twende kidogo kidogo basi.
Tuwekee hiyo, tuwekee tuione.
Nitaiweka hiyo.
Waziri wa nini, wa fedha.
Fedha. Mwigulu juzi, Mwigulu mbona kavaa jezi ya Simba?
Waziri wa fedha.
Yuko nyumbani. Yuko nyumbani tena mimi picha nimepost.
Tena yuko
Nakwambia hivi, ni waziri wa fedha.
Yuko nyumbani kwake. Na ni Yanga wa kugalagala.
Na huna shaka.
Yaani hakuna mtu, huna shaka na uyanga wake.
Huna shaka.
Anagalagala.
Joketi kwenye siku ya Simba nini ile Simba Day
Kavaa jezi ya Simba.
Ngoja.
alivaa jezi tena akavaa jezi ya mnyama
Akavaa mnyama.
Ndio maana mimi nasema
na Joketi tunamjua ni Yanga wa kugaragara.
alafu hao wanaokuwa na wasiwasi na Priva leo Priva leo ametambulishwa tu, lakini he has been in Yanga kwa muda sasa. Yuko karibu na viongozi wa Young Africa, mambo ya klabu anayajua, anafanya kazi za Young Africa. Yaani leo ukimtambulisha mtu ambaye uko naye siku nyingi, yani ukibariki ndoa yako, watu sasa unamuoa huyu, sina kaa naye kila siku ndani.
Na mimi jemedali niseme kwenye eneo hilo.
Mbona msemi?
Ndio.
Nafikiri hata Yanga kwenye namna ya kwenda mbele, hasa kwenye katiba, kuna namna ambavyo wanaweza pia wakarekebisha. Kwa sababu unajua pia wakati wanamtangaza CEO wanasema kwenye katiba kiko kipengele kwamba ukiwa ni mtaalamu lakini kama ni mgeni unaruhusiwa kufanya kazi Yanga hata kama ukiwa CEO sio mwanachama. Umeelewa?